Wewe Husna wewe. Wewe mke wangu wewe. Embo njoo nje bwana. Na mihangaiko natakiwa niifuatilie bwana.
Abe mume wangu.
Sasa nataka niondoke kidogo. Sawa.
Sawa.
Nikitoka sitokawia kurudi. Sawa, nitaenda hivi kufosi na nini na nini kazi nyingine, sawa.
Sawa mume wangu, ila unapokwenda huko basi kajaribu kutafuta hata vidawa basi ujitibie hilo tatizo, maana mwanamke anakaa ndani hata uniridhishi kimoja chenye hata dakika akiishi mume wangu tayari umechoka. Mimi hata sielewi. Yaani naomba ukaenda kutafuta hata vidawa dawa basi.
Haina shida, mimi nitatafuta chochote, hata cha kujifunga mama.
Ndio hivyo ujitahidi.
Sawa, mimi nahitaji uwe na furaha, sawa?
Sawa.
Sawa, mimi natoka.
Haya mume wangu.
Haya. Usisahau na matunda matunda.
Sawa.
Haya mke wangu. Unanikosha sana wewe.
Nani?
Husna.
Ah, jirani. Vipi?
Jirani, nilikuwa naomba unisaidie kuchaji simu yangu, maana simu yangu chaji yangu imeharibika, haingizi chaji.
Ah, hilo tu, haina shida, hata kuchaje.
Nilikuwa nataka nikachaji mwenyewe, kuna mtu na chati naye.
Tuingie ndani. Poa, haina shida, karibu.
Asante.
Chaji hapa. Chomeka hapo, weka fresh. Haina shida. Chaji hii hapa, iweka kabisa.
Asante jirani.
Haina shida.
Jirani, simu mbona haingizi chaji?
Haipeleki. Sogea, sogea, sogea msaidie, sogea msaidie. Hii chaji ndio naitumia muda wote, naitumia chaji hii. Unaona? Hapo fresh. Sikijaa fresh, sasa hivi najaa.
Sawa. Basi. Jirani, kuna kitu nataka unisaidie. Si unajua yule mzee naishi naye hajui chochote, amechoka. Hapa nipo na upwiru na muda mrefu sijafanya chochote, naomba unisaidie tu, iko sawa?
Shida, unajua mimi na wewe.
Nahitaji unisaidie tu. Unisaidie tu kwa leo. Sawa? Hapa ni sielewi na upwiru balaa.
Nani?
Husna!
Ah, jirani.